Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa kundi C, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2023 katika uwanja wa St Mary's uliopo Kampala nchini Uganda. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Vipers wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, mchezo wa kundi C ambapo Vipers ikumbukwe kunako kundi C la ligi ya mabingwa barani Afrika basi wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 1, huku mnyama Simba akiwa na alama 0 akiburuza mkia, yani nafasi ya 4 katika kundi C. Na Simba anahitaji kupata ushindi ili aweze kufufua matumaini ya kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, embu bonyeza like alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers? Na ikumbukwe kocha Robertinho Oliveira aliwahi kukinoa kikosi cha Vipers, kwa hiyo huenda kocha huyu akatumika kama silaha kwa ajili ya kuiangamiza Vipers kwa sababu anaijua vizuri madhaifu ya klabu hayo pamoja na mazuri yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni muda sasa wa kocha kuweza kuzitoa silaha zake kuelekea katika mchezo huu mkubwa ambao Simba Sports Club wanahitaji kupata matokeo ili kuweza kufufua matumaini ya kusonga mbele zaidi katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Vipers ambaye kocha huyu ni mpya Roberto Luiz Bianchi Pelliser kutokea Brazil, ameweza kufunguka maneno mazito kwamba haiogopi klabu ya soka ya Simba, hawaogopi mastaa wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini klabu hiyo ni miongoni mwa klabu ambayo inahitaji kufanya makubwa, lakini wao watatumia vizuri uwanja wao nyumbani. Tunanukuu maneno kutoka kwa kocha wa Vipers akishirikiana na kapteni wake Milton Karisa, ambapo ameweza kufunguka kuelekea katika mchezo huu, ambapo ikumbukwe Milton Karisa ni mshambuliaji kutokea Vipers ambaye alishawahi kuja katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa kirafiki na kikosi cha timu ya soka ya Yanga katika kilele cha Yanga Day, na hawa Vipers waliweza kushinda bao 2-0. Kwa hiyo kupitia maneno ya mchezaji huyu ameweza kusema kwamba wanaiogopa Yanga na si Simba Sports Club kwa sababu tayari Yanga walishacheza nayo, lakini Simba wanaiona timu ya kawaida. Milton Karisa anasema hivi: wakati tulipoenda kucheza na Yanga kwenye mchezo wa kirafiki tulikuwa tunaogopa, lakini tuliwafunga. Pengine kidogo tungewaogopa wao kwa sababu walitupa changamoto kidogo kwenye ule mchezo, lakini sio Simba, kitu ambacho hatujui sisi. Tunamjua vizuri kocha wa Simba ambaye ni Robertinho Oliveira, wala hatutapata shida kuwafunga klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo ni Milton Karisa akiwa pamoja na kocha wa Vipers, ambapo kocha wa Vipers naye pia ameweza kusema huu utakuwa ni mchezo mkubwa kwa klabu yake dhidi ya Simba Sports Club, lakini ili nao pia waweze kufufua matumaini kwa ajili ya kusonga mbele zaidi, wanahitaji kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Simba. Kwa hiyo Vipers wameweza kuikamia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo huu. E bwana, nenda eneo la comment ka comment katabiri hapo kati ya Simba na Vipers nani ataibuka mshindi. Asante, bye bye.